Milioni 100 anaendesha barabarani kwenye matope, tena matope yenyewe barabara ya jangwani huko, na mfukoni ana hela ya kutumia, na simu yake aliyonayo akisema ayuze akupe, utalipa kodi miaka 2 Mbagala. Nyie mnasemaje? Kumbuka hapa, ukiwaona watu kama hawa sema dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na aya nyingine inasema inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah anampa riziki. Tuache, kuna watu wameona neema ndani ya Tanzania hii, amempa neema, ana nyumba nzuri na familia yake wanaishi vizuri, wanalala vizuri, anavaa vizuri. Usianze chokonoa, huyu imekuwaje, watu wengine wezi. Hakuhusu, acha roho mbaya. Tumeelewana vizuri? Acha roho mbaya, sawa jamani? Sasa hizo ni nyiradi ambazo tuzisome radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kumswalia Mtume, baada ya kumtaja, sasa ndugu zangu, je, ni kweli kuna watu wanapinga nyiradi? Sawa, kuna watu wanapinga nyiradi. Mnakiona hichi kitabu? Hiki kitabu kinaitwa Adabul Mashi ila Salah. Mwandishi ni nani na mtunzi ni nani? Ni Al-Imamu Al-Mujaddid Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi. Amezaliwa mwaka 1115 Hijiria na amefariki mwaka 1206. Kimefanyiwa rejea na Sheikh Ahmad bin Saleh At-Tawiyan. Katika ukurasa wa 54 Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasemaje kuhusu nyiradi? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ambao unaweza kusikia mawahabi hawalete nyiradi. Sasa tumwangalie yeye mwenyewe Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Tumeelewana vizuri? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake ukurasa wa 54 anasema wayusannu dhikrullah, ni sunna kumtaja Allah, wadua, na kuleta dua, wal istighfar, na kuleta kusema astaghfirullah, aqiba salati, baada ya kusali ni sunna. Kwa hiyo unapoacha kuleta nyiradi na istighfari baada ya kusali, ni wewe wazimu wako wewe, sio Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Alhabib, umenielewa? Kitabu chake mwenyewe hiki hapa, Adabu al-Mashi ila Salah. Tena akasema, asema fayaqulu, aseme astaghfirullah thalatha, thumma yaqulu, kisha sema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya tunakwenda Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, je, nyiradi baada ya swala? Akasema thumma yusabbihu, kisha aseme subhanallah, wa yahmadu, na aseme alhamdulillah, wa yukabbiru, na aseme Allahu akbar, kulla wahidatin, kila uradi mmoja katika hizo 33 mara 33. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, wa yaqulu tamama almia, na aseme kutimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umetimiza 100. Kuna uradi shekhe, hata hapa msikiti wa Makonde mnauleta, misikiti mingi, msikiti wa Idrisa, msikiti wa Manyema, siku nyingine wanaleta huu uradi ambao Shekhe Muhammad Abdul Wahhab amesema katika kitabu chake hiki Adabu al-Mashi ila Salah. Shekhe akasema wayaqulu ba'da salati al-fajri wa salati al-maghrib, na huyu mswaliji anatakiwa alete uradi baada ya swala alfajiri na magharibi, kabla an yukallima ahadan minan nas, kabla ya kuzungumza na yoyote katika watu. Allahumma ajirni minan nar, si huwa mnausoma huo? Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Sheikh akasema sab'a maratin, mara saba. Ukurasa wa 55, kitabu kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah. Mwandishi ni nani? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi. Sasa yale wakati mwingine, unajua unaweza ukasingiziwa jambo wakati mwingine ambalo huenda inawezekana nyuma yako kuna mtu ana matatizo yake binafsi. Huu ni uradi ambao katika baadhi ya misikiti utasikia Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Maana yake ni kwamba Allah nilinde na moto, Allah nikinge na moto, Allah nikinge na moto, Allah nikinge na moto, Allah mara saba, lakini sharti usizungumze na yeyote maghribi na alfajiri. Salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha unasema subhanallah, Allahumma anta salamu minka salam. Ukimaliza huko unakuja subhanallah mara 33, Allahu akbar mara 33, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku. Kwa hiyo subhanallah, alhamdulillah, kila moja mara 33. Ukimaliza hapo unasema kutimiza 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Hizo ni katika swala nyingine tena. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho ili upate fadhila hii salatul maghrib, usiongee na mtu baada ya kutoa salamu. Kuna watu wengine wana kawaida, ukishatoa salamu tu, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, anageuka kulia anakupa mkono, anageuka kushoto anakupa mkono. Huyo mkazie, labda ni shehe au mzazi, ni jambo zito, lakini hivi ndivyo ametufundisha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, asema kabla an yukallima ahadan minan nas. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ametuongezea uradi, na haya yote yapo katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, tunakwenda tena katika ukurasa huo wa haya. Baada ya kumswalia Mtume tunafanyaje? Baada ya kuwa tumesha uradi huo tunafanyaje? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi, ukurasa wa 49, baada ya swala, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi, sikilizeni. Anasema watusannu salatu ala nabii. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake hiki Adabul Mashi ila Sala asema watusannu salatu ala nabii, ni sunna kumswalia Mtume fi ghairi salati, nje ya swala. Swalia Mtume hata ukitoka hapo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Akasema watataakadu taakudan kathiran, na imesisitizwa sana inda dhikrihi, anapotajwa Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab amesema anapotajwa imesisitizwa sana aswaliwe Mtume. Akasema wa fi yaumil jumuati wa lailatiha, na ni sunna kumswalia sana Mtume siku ya Ijumaa na usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi kuamkia Ijumaa. Haya ni maelezo ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika baada ya swala. Sawa. Sasa tunakwenda tena ukurasa namba 47. Sheikh tupe muelekezo, muongozo kuhusu kumsalia Mtume. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah amesema hivi, wayajuzu an yusalli ala nabii, inatakiwa mtu amsalie Mtume mimma warada, katika maelekezo aliyomfundisha Mtume akasema wa alu Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na ali Muhammad ni ahlu baitihi radiyallahu anhum. Sasa tunakwenda tena haya, tunakwenda tena katika ukurasa wa hichi kitabu 147. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah anasema ala, inatakiwa mtu akithirishe sana kumswalia fi yaumiha, katika siku ya Ijumaa, walai na usiku wa Ijumaa, kwamba aliye mtume sana. Na haya ametuelekeza vile vile nani? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hiyo unapokuwa unamwambia mtu kwamba huyu bwana hamsalii mtume ni wahabi, ni yeye akili yake yeye, sawa. Nimalizie hadithi kipindi hiki kwa siku ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akthiru salata alayya, akthiru salata alayya, niswalieni sana mimi mtume kwa wingi. Fa inna Allaha, hakika Allah, wakala bi malakan inda qabri, ameniwekea malaika kwenye kaburi langu pale Madina. Mwenyezi Mungu amemweka tangu siku Rasulullah alipozikwa, Allah amemweka malaika kwenye kaburi la mtume. Fa idha salla alayya rajulun min ummati, anaponiswalia mimi mtume mtu katika umati wangu, qala li dhalika almalaku, yule malaika anamwambia mtume, ya Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Anamwita ya Muhammad, ewe Muhammad, inna fulana ibn fulan, hakika fulani mtoto wa fulani, salla alaika saa, sasa muda huu amekusalia ya Rasulullah. Ipo katika Sahihul Jami. Ndugu zangu, tumsalie sana mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, na tumtakie salam. Salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah. Usipomsalia mtume we ni nani? Kwani we ni nani? Unapokuwa umsali mtume we ni nani? Ni Muislamu lakini huna habari na mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Huyu malaika anamwambia sasa hivi Rasulullah, katika msikiti wa Makonde umeswaliwa sasa hivi. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad. Kusali, tukimaliza kusali tusali namna hii sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumsalia Mtume ni baraka, kumsalia Mtume ni neema, kumsalia Mtume ni ibada, kumsalia Mtume ni nuru, kumsalia Mtume ni kheri. Kama wewe Muislamu hujawahi kumsalia Mtume kutwa nzima, Mtume una faida gani wewe dunia? Hasara ya hasara. Lakini kutuombea baba anakuwa na watoto wengine wazuri, kigusa teja sawa, kabaji kweli kweli, limekutwa linapigwa, sema mwanangu mwanangu, lakini mtoto mwenyewe. Sasa Rasulullah pamoja na kuwa hatumtaji, hatumsalii, hatumthamini wala hatumjali, bado atatuombea siku ya Kiyama. Lakini usitarajie kuombewa na mtume kama mtume hayupo katika damu yako. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Qusay ibn Abd Manaf ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Adnan Nizar ila Ismail alayhi salam. Amezaliwa pale Makka katika mtaa unaitwa Shi'b. Mpaka sasa nyumbani kwao pale alipozaliwa Rasulullah nyumba ipo. Mara ya mwisho nyumba ile imefanyiwa ukarabati mwaka 1953 na Abbas al-Qattan rahimahullah aliomba kibali kwenye serikali, akamwambia naomba nyumba ya mtume niifanyie ukarabati. Akaifanyia ukarabati mwaka 1953. Min dhaka al-yawm, tangu wakati ule mpaka leo ile nyumba iko dirisha zile zile, kinachofanywa ni kupaka rangi tu, sababu watu wakienda pale wanakuwa wanaweka maandishi, watu wanaacha status, mtu fulani kutoka hapa Nimekwenda umra mwezi wa 10, wa 12 nilikuwepo pale mpaka Januari. Hivi sasa wamezungusha viti kwa sababu tangu wakati wa corona. Lakini kabla ya corona nimeingia nyumbani kwao Mtume alipozaliwa mara tatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hii ya tatu nimeingia saa 4:15, nimetoka saa 5:15. Kwa hiyo wewe sema bichi, umekwenda huko, umekwenda kukokoa, wamekukokoa, umekwenda kukutoa shamba tu. Ni kwao alipozaliwa Rasulullah. Ingia mara tatu ndani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali. Alipopigwa mawe nimefika pale katika. Sasa kuwa unamtaja Rasulullah, hakuna kiumbe bora duniani. Unamkuta Muislamu imemvimba namna hiyo, utadhani waya za TANESCO zinataka kuleta short. Anazungumzia habari ya mchezaji, mishipa imemparama namna hii mpaka kichwa kinamuuma, lakini hajui chochote. Jana ilikuwa Jumaa ngapi? Ijumaa. Juzi Alhamis, kwa macho yangu na akili yangu nipo kwenye traffic light za Magomeni saa 6:12. Alikuwa anapita moja katika mabodia. Watu tumefika pale, bahati nzuri taa zikawaka, watu kutoka Ilala huko wanakwenda Kinondoni. Basi bodaboda zaidi ya 30, kelele naye madude haya basi ilikuwa kuna gari moja kubwa roli limebeba vijana wengi sana sana sana, idadi yao wanawajua Allah, na wengine wako kwenye bodaboda wanachezea maisha yao. Kijana mmoja ananing'inia kwenye bodaboda, ile bodaboda imemwacha, miguu inaburuza kwenye lami, viatu vimebakia huko. Kama si uwezo wa Mwenyezi Mungu kumdhibiti huyu dereva wa roli, alikuwa anamuondoa yule kijana na bodaboda wote, lakini yule kijana akadondoka chini, ina maana amechubuka maeneo haya, vidonda. Anarudi baadaye, anakuja kufata yebo yebo yake, na sijui na miaka mingapi haijaoshwa hii. Mimi najiuliza swali, hawa watoto na nyinyi mnakuwa na akili? Umeumia, umechubuka, huyo bondia atakununulia hata Panadol? Eti mnasemaje? Katika hela atamnunulia Panadol? Atakwenda hata hospitali kumjulia hali? Ama kama wale vijana huwa wanaingia barabarani wanafanya maandamano, wanafanya maandamano, wanafanya vurugu, wanafanya nini hivi, yule mwanasiasa atakupa Panadol? Atakupa hata hela ya kutumia? Si ufala huu? Mimi nawaita mafala, mabwege tu. Kuwa na akili. Mwanamume lazima akili, lakini Muislamu ana akili. Kwa nini Muislamu ana akili? Muhammad. Na ndio maana illa Allah inafanya iko mwilini. Si rahisi mtu kukugeuza bwege. Unakuwa makini sababu unajitambua sana. Utachukuliwa kwamba una siasa kali, utachukuliwa ugaidi, lakini hapana, wakuite jina lolote, lakini jitambue. Yule kijana najua atakuwa na vidonda vingi sana, yaani vijana ni vurugu barabarani. Mimi nataka nizungumze na Waislamu wenzangu tu, naomba mjitambue, jitambue. Si mwezi unavunja jungu. Unavunja jungu ni nani? Waislamu au sio Waislamu? Waislamu ni nani kawaambia mvunje jungu? Kuna sahaba alivunja jungu. Sasa ni mambo ya ajabu sana sana.